Tula nzobe nale tula nzobe naleja ku Jacob Masawe. Nimeongea Kisukuma wewe. Namaanisha naendesha punda hawa ndani ya Shinyanga hapa. Namfuata Jacob Masawe, captain wa Stand United. Nyumbani ni nyumbani, kauli zake nyumbani. Shinyanga huu ndo usafiri wao vile vile wa kubeba mizigo nini. Mimi nikijaga Shinyanga ndo vitu vangu ninavyovitumiaga hivi. Yaani huyu mtu anabebaga mizigo, lakini wenyewe wanavyosema hawa mpaka Musoma wanakwenda. Kwa sababu Musoma si wapo. Kwa hiyo wanakwenda kwa kutembea na mguu mpaka Musoma. Mikoani kuna vitu vingine jamani, Dar es Salaam mnaweza tamkabisha. Sawa bwana. Punda. Unajua ukitaka kukata kona, kona unakata hivi. Oh. Kona hiyo hiyo ndio kona hiyo. Oh. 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 Hapa nimekata kona naenda huku. Hii kona sasa. Lazima umchap. Ukiambiwa una nyota ya punda ndo maana yake ndio hivi. Yaani bila mikwaju hawaendi. Bila mikwaju hawaendi. Mpaka uwachape. Una nyota ya punda. Huyu kashazoea kupigwa kama punda. Ndio hivi maana yake kwamba bila mikwaju hawaendi. Yule punda nilopanda yule ndo amenileta hapa. Nimekuja kuongea na mwanangu hapa, kapteni wa mpira. Na nina hakika hata huku stand hata wiki mbili hachukui, wanampa kitambaa. Nitamuuliza kwa nini kila timu akienda na kwa kapteni. Mara nyingi kapteni anapewa sana watu wastaarabu. Kwanza wanataka ujue mpira, uwe na nidhamu, yani vitu vingi, yani kitambaa. Uwezo kumkuta Balotelli kama kitambaa. Ukweli Balotelli kama kitambaa Balotelli kweli? Kwa hiyo kitambaa anavaa mtu ambaye ana vitu vyote. Masawe kila sehemu anayokwenda anapewa kitambaa. Swali langu la kwanza kama hata sijaza bara lolote. Sawa bwana. Masawe inakuwaje wewe, yani sehemu nyingi anavuliwa mtu unapewa wewe? Una nini? Kitu gani kuna sisi tukijue unachokuwa nacho?
Siri kubwa tu ambayo kila mahala ambapo nikienda napewa uongozi, kwanza ni nidhamu. Nidhamu ambayo ninayo, vile ambavyo naweza kuishi na wachezaji wenzangu. Naweza kusema pia Mwenyezi Mungu amenijalia hekima ya kuishi na wenzangu, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza wakati nakuja kucheza stendi msimu wa kwanza, nilianza kama wiki ya kwanza ya pili, kapteni alikuwa Masudi Cholo. Na timu hiyo ilikuwa ina watu wengi wakubwa.
Amri Kiemba nani?
Amri Kiemba,
Mijitu ilikuwa na mijitu ya maana.
Lakini Patrick Lewing alipofika baada ya ligi kuanza, tukacheza mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu tulikuwa tunacheza na timu moja ya Tanga, wale nani wale wameshuka daraja, wale nani wale.
Coastal au Mgambo au nani, African Sports.
Wale wengine. African Sports wale. Kwenye kikao kile cha mechi cha asubuhi, mwalimu kashatuelekeza kila kitu pale. Hatua ya mwisho alichokuja kukisema kwamba kapteni wangu wa kuanzia sasa katika timu yangu ni Masawe. Kwa kweli nilishangaa kwa sababu ukiangalia kuna mtu kama Kiemba na namheshimu sana.
Sana, yeah.
Kanizidi kwa kila kitu.
Ni kweli.
Sio tu kimpira, hadi kiuchumi kanizidi.
Hadi umri kila kitu yani.
Kile kitendo kilinipa maswali mengi sana kwenye akili yangu kwamba imekuwaje huyu mwalimu? Alafu ukiangalia Patrick kashafanya kazi na nani na Amri Kiemba.
Ndio.
Kashafanya kazi na Cholo. Kwa nini kanyofoa Wiki mbili.
Wiki mbili tu?
Kwa nini kautoa uongozi kwa Cholo kanipa mimi? Kwa hiyo kuna kitu pengine alikiona kwangu, akaona kwamba mimi naweza nikaiongoza timu, nikaongoza wachezaji wenzangu na timu ikafanya vizuri. Kwa kweli jambo hilo lilinipa faraja kubwa. Lakini siri nyingine ambayo mimi kila ninapoenda napewa uongozi ni vile ninavyojituma katika kazi yangu.
Hiyo kweli.
Ninavyojituma kwenye kazi yangu.
Hiyo kweli.
Kwa hiyo ukiwa kiongozi lazima uwe mfano. Kwa hiyo huwezi kuwa kiongozi ukawa wewe mvivu mvivu tu, mtu wa majungu majungu, haiwezekani.
Hapo hapo kwenye nidhamu. Sisi hapa ndo wachezaji wa stendi au wachezaji wa ndanda, sisi hapa. Sawa? Tusiongopeane. Matimu yote ya matimu mengi tu tarehe 100 tarehe 200 wa mwezi huu unakuwa upati una sisi tukashauriana tugome, sisi wachezaji wa stendi au wa ndanda tunao kugoma. Wewe pale una play part gani? Kwa sababu na imani mtihani huo ushakukuta sana. Bwana Masawe, wewe ndo kapteni au sio bwana? Basi twende mazoezi yetu tufanye chochote unajua. Mpaka watupe chetu. Haiwezekaniki mpaka leo hela hatujapata.
Sisi tuna familia, mgogoro pale kambini hivi na hivi. Maneno yote nakupata wewe. Wewe pale una solve vipi issue hiyo?
Kwanza imeshanitokea stendi kabla ya kuondoka kwenda Ndanda, na nilipoenda Ndanda pia imenitokea kitu kama hicho.
Ndio.
Unajua unapokuwa kiongozi wa wachezaji unakuwa upo katikati kama ulivyosema. Unakuwa upo kwa uongozi, unakuwa upo kwa wachezaji. Lakini lazima uangalie upo wewe umebeba kundi gani kubwa. Mimi ni kiongozi, lakini kundi kubwa ambalo nimelibeba ni wachezaji. Nachokifanya ili nisije nikaonekana kwamba mimi ni mgombanishi kati ya uongozi pamoja na wachezaji, lazima kwanza nikae na viongozi. Sababu mimi lazima nakuwa na msaidizi wangu. Bwana, kuna tukio hili. Kabla ya mgomo kufanyika lazima tukubaliane.
Ndio.
Lazima tukubaliane. Kwa hiyo nachokifanya mimi kwanza kwenda kuongea kwa uongozi. Bana, stahiki zetu mnatugaia lini? Wakishasema ule muda ambao wenyewe watakuwa wako tayari kutupa kile ambacho sisi tunakidai, basi mimi nalichukua lile jibu la kwao, alafu nalipeleka kwa wenzangu. Bana mimi nimeenda kwa uongozi, wamesema siku fulani tarehe fulani watatupa stahiki zetu.
Ndio.
Basi
Mbona hiyo kauli mshatwambia sana Masawe, tarehe washataja sana hao.
Sasa nikishachukua yale maneno ya uongozi na napeleka kwa wenzangu, sasa sisi ndio tunaenda kuyajadili yale maneno ya viongozi. Bana wametuambia kama ni tarehe 10. Kwa hiyo wasipotelekeza, wasipotufanyia hiyo tarehe 10, sisi tunafanya mgomo.
Wewe unakuwa upande ule sasa.
Sasa mimi nakuwa upande.
Sababu na wewe si mwathirika au makapteni waga mnapewaga zile usiwaambie wenzako.
Sasa mimi katika uongozi wangu ndo maana kila mara napoenda napewa uongozi waga siko hivyo. Wala mimi sipendi kwamba unakuta mimi napata alafu mwenzangu apate.
Ndio.
Hata kwenye kufanikiwa mwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nikishachukua lile jibu la uongozi nikishaleta kwa upande wa pili huku, na mimi nakuwa kama wenzangu. Tena mimi ndo nakuwa naanzisha, mimi ndo nakuwa kiongozi wa kwa ile jambo. Bana wasipokuja, wasipotupa hiyo tarehe ambayo umetusema, sisi hatufanyi mazoezi mpaka watakapotupa. Sasa hapo hapo lazima na sisi tunakuwa tuna maswali. Je, kwa mfano labda tunadai miezi miwili. Wakija na mwezi mmoja, je, tutachukua ule mwezi mmoja wa mshahara au tutachukua tuendelea kugoma au tutachukua tuendelea na mazoezi?
Ndio.
Kwa hiyo hayo majibu maswali pia tunaulizana sisi kwa sisi.
Ukapteni nao lawama eh?
Lawama kwa unakuta kwa viongozi ambao wanakuwa hawajitambui. Hawajitambui kwa sababu kuna viongozi wengine baadhi ya timu au katika uongozi katika timu moja, sio wote viongozi wanaweza kuwa wanajitambua katika hili.
Ndio.
Lakini wapo ambao ni waelewa. Kwa waelewa watakubaliana na mimi na hawataniona mimi mbaya.
Mimi nimekupata. Nafikiri ushafahamu kwa nini Jacob Masawe Mchaga pekee ambaye auzi duka na wala ana mpango wa kuuza karanga. Yeye anacheza mpira. Lakini ni ngumu kumkuta Mchaga hana duka. Duka si unalo, lakini duka huwezi kukosa. Hata nani huko. Ba duka analo. Yaani duka hawezi kukosa. Anaweza yeye hana hapa mazingira yake ya kazini, lakini nyumbani kabisa wapi ni Marangu au Kibosho.
Kibosho.
Ah, sasa Mchaga wa Kibosho ukose duka. Haiwezekani.
Kakake yule pale naye ana duka kaka.
Eh? Kaka yake yule pale?
Huyu hapo anayechungulia.
Ah, njoo mkubwa, samahani bwana. Njoo bwana mkubwa.
Yeah.
Njoo bwana. Kaka yako kabisa?
Akawa labda wa kabila.
Kakake huyu.
Ah, okay. Eh bana, wa Kibosho mwingine huyu hapa huyu. Huyu bwana kwa nini hauzi duka za mpira wapi, Mchaga na mpira wapi na wapi bwana?
Ah. Aisee, Kibosho wapi huyu?
Kibosho Umbwe.
Kibosho Umbwe? Ah. Una duka huko mjini baba?
Hapana, sio.
Eh? Shimbo ni sawa.
Shimbo nashiyambe.
Nashi Kufuda.
Haya bwana. Eh bwana, nakushangaa huyu bwana anasema una duka mjini na kwa yeye anakuwa wewe mzembe. Duka liko nyumbani. Mmeelewa kwa nini Jacobo kila sehemu anakuwa kapteni? Ni kweli hata ukimwona uwanjani kabisa anaonekana ni mtu ambaye yuko tofauti. Yaani Jacobo yuko tofauti tu. Hata mimi kumpata Jacobo sikutumia nguvu sana. Ameonyesha ushirikiano. Yaani ni mtu mmoja fresh kwa kifupi. Ni mfano wa kuigwa. Swali langu lingine bwana Jacobo, uwezo wako wa kimpira ni mkubwa. Sawa eh?
Sawa sawa.
Uwezo wako wa kimpira ni mkubwa na ndio maana hamna timu ambayo ushawahi kwenda ukakaa benchi au ukatokea nje.
Sahihi.
Ukishaona tu mtu kwamba timu yote akienda yani ile wachezaji 11 naye yumo. We nunua mtu yote leta tu hapa, lakini listi yako mimi naanza. Peke yake hapo ni kwamba lazima una kipaji cha hali ya juu.
Sawa sawa.
Na mimi katika watu ambao ninawakubali na kukubali kweli kweli. Kitu ambacho mimi sielewi yani Yaani kwa nini yani upo huku huku tu gorofa ya kwanza huku, yani umepanda gorofa ya pili, yani gorofa ya 8 huku gorofa ya 10, kama vile hawakuoni. Mimi sielewi kweli. Una talent ya ajabu. Namba unaocheza Jacobo sio namba rahisi. Hapa katikati hapo je kumfanya mtu afunge, ushanifahamu eh? Kwanza mpira wewe kama mimi mpira ukae nao.
Sasa.
Mpira unakaa nao panapostahili. Wewe kama wewe mwenyewe binafsi unavyoona kwamba timu ya Simba, Yanga au Azam, hizi timu tatu, timu gani ambayo unaweza ukaenda ukawekwa benchi na mwenyewe roho yako ikawa nyeupe halali, yani kwa wale wanaocheza pale, mimi nina haki, haina shida. Dakika zako 10 za mwisho unasema afadhali katika hizi timu tatu.
Kwanza nikujibu swali lako kwamba kweli katika timu ambazo nimezichezea tangu nimeanza kucheza mpira sijawahi kukaa nje wala sijawahi kukaa benchi.
Toka Oljoro.
Labda pengine labda naumwa. Sipendi kukaa nje kwa sababu napenda kucheza. Na napenda kucheza kwa sababu ninapokuwa katika timu geni, nikienda nikisajiliwa timu geni, kwa mfano labda niende Simba. Cha kwanza ambacho nataka kumuini mwalimu ni kile ambacho mwalimu anataka labda ukifanya katika nafasi fulani. Kwa mfano kama mimi mwalimu labda kanipanga katika nafasi labda ya wing ya kushoto, tahakikisha kwamba ni kitu gani mwalimu anakitaka katika ile nafasi ambayo mimi ameniamini kuniweka. Kwa utafanya yale mambo ambayo mwalimu anataka niyafanye. Akishaniamini kwa 100% kwamba huyu katika watu ambao wanacheza katika nafasi hii ya 11 Masawe ndo anafaa aanze. Kwa hiyo akishaniamini na kile ambacho Mungu amenipa sasa, ule ujuzi ambao Mungu amenipa ndo naongezea pale.
Talent.
Kwa hiyo nikishafanya vile hakuna mtu ambaye anaweza akaniweka nje.
Naona Shinyanga unakubalika sana.
Nyumbani Shinyanga.
Nyumbani, Shinyanga muda mrefu sana nyumbani. Kuna tukio lilitokea mechi ya 2 za mwisho wakati uko Ndanda. Mechi yenu na Mwadui, dakika 5 goli 2. Nieleweshe mimi, inawezekana hiyo?
Kwenye mpira inawezekana. Inawezekana.
Zile goli zilikuwa zinaingia masaa. Si mpaka wewe ulifunga?
Sababu juzi ndio nilifunga. Kwa sababu juzi tu hapa nani kafungwa hata Yanga kafungwa na wale nani wale Gor Mahia wale.
Nani? Moja. Moja.
Hata dakika haijafika.
Ile mechi ni mliwatia 3 ndani ya dakika 7 goli 3, goli moja nakumbuka lilikataliwa, sijui lako sijui la nani, ikaonekana offside. Unaona?
Alifunga, sio alikuwa Omar Mponda yule.
Yanga amefungwa faster afu kukatulia kidogo. Sasa nyinyi dakika 5, inawezekana, mimi sikatai ile, ila mimi tu nina wasiwasi tu. Au labda wewe tulia, maana wewe huwezi labda utajingatangata hapa. Bwana, inawezekana.
Inawezekana kwa mchezo wa mpira, inawezekana.
CV ya hiyo timu hainaga matukio hayo, lakini mechi hiyo wale Mwadui mpaka tukaona huruma. Mabwana, wakati bado yuko Ndanda huyu bwana, muda wote ni goli la Mwadui.
Ni sawa. Maana tayari walikuwa wameshasoma ule mchezo wa Mwadui na udhaifu wakauchukulia pale pale kuwatandika hizo goli kwa mfululizo.
Kapteni Masawe, fundi wa mpira huyu, mtu akai na mpira. Ni mtu ambaye acheze na Yanga, acheze na Simba, acheze na Azam, lazima aonekane. Yaani lazima aonekane. Yanga si wana Shishimbi? Wenyewe wanamuita ulipo yupo, yani kuna mpira, yani naye yupo Shishimbi.
Yeye yupo
Na hivi pale timu gani ya Arusha kabisa ya wananchi, yani ya wana, yani ya wana ni timu gani? AFC.
FC Arusha. Labda hii pengine hii ambayo ilikuwa Oljoro sasa hivi imeenda kwa wananchi, inaitwa Arusha.
Unajua amerudi kwa wananchi.
Ile ilikuwa Oljoro, sasa hivi inaitwa sasa hivi inaitwa Arusha FC.
Hii si timu ya JKT.
Kwa pale ishatoka kule kwa inakuwa na ya wananchi.
Ishatoka kule. Sasa hivi Arusha FC.
Kwa hiyo nadhani wakishikamana kwa pamoja, sijui kama Arusha nani wale AFC wako daraja la kwanza, wako daraja la pili, lakini kama sikosei au Arusha FC sasa hivi wapo daraja la kwanza. Kwa hiyo wakishikamana kwa pamoja inawezekana kupandisha timu mkoa wa Arusha ukawa na hadhi kabisa.
Migogoro kwenye timu inasababishwa hasa na kitu gani? Timu za Bongo zina migogoro sana ya ajabu ajabu.
Unajua migogoro hata kwenye familia ipo.
Ila linatofautiana. Kwenye timu mimi nadhani mambo ya uchumi. Unajua uchumi unapokuwa sio mzuri, mambo hayawezi kuwa vizuri, kwa sababu ukiangalia kwenye mpira bana, uwekezaji wake unahitaji sana pesa.
Ndio.
Kifupi tu angalia timu yetu ya Yanga jinsi inavyoelekea. Kikubwa ni uchumi. Kwa hiyo uchumi unapokuwa sio imara kwenye timu, migogoro lazima iwepo, lazima itakuwepo. Kwa hiyo migogoro ili iishe, lazima kidogo uwekezaji kwenye timu uwe mkubwa kabisa. Kwa sababu kama unavyoona Simba usikii migogoro ya Simba kama msimu uliopita, lakini kwa sababu uwekezaji umewekwa mkubwa katika timu ile. Kwa hiyo uwekezaji ukiwa mkubwa na migogoro pia inapungua, inabaki midogo midogo ambayo inakuwa haina mantiki zaidi.
Wewe bwana, we timu yako unaoipenda ni timu gani?
Kwa timu ya Tanzania au ya
Tanzania nzima.
Mimi Simba.
Na Simba na nini?
Na Mwadui.
Na Mwadui.
Ndio.
We Simba na Mwadui? We yani nini na nini?
Mimi kuna Mtibwa, kuna Yanga na Stendi.
Huyu timu tatu. Tarudi kwako. Wewe bwana?
Mbeya City na Azam.
Nini kinachofanya Azam unawakubali sana?
Hawana migogoro. Simba na Yanga zinatutesa sana. Migogoro kila siku. Sasa ni afadhali nikashabiki Azam ambao haina migogoro. Simba na Yanga migogoro inatuangalia kama mgogoro kutokea Yanga sasa hivi.
Migogoro inakukera nini?
Leo kiongozi anafukuzwa, kesho ifanye hivi. Yaani timu Simba na Yanga kufungwa hawaamini.
Azam hamna mgogoro?
Sisi ni kimya kimya tu.
Una uhakika Azam migogoro hamna?
Ya, kama ipo ya sisi wenyewe tunajuana ndani kwa ndani, sio nje. Yaani Simba Yanga ni sana mwanamke unampiga kofi ndani anaenda kupiga kelele nje. Anakuwa mtaa mzima anajua umempiga kofi ndani. Sasa hiyo ndio tuchosha.
Lakini Azam ukimpiga kofi anatulia mule ndani.
Kimya kimya ndani yani. Tutajua ukija mgeni tunakukaribisha vizuri tu, asubuhi salama karibu. Mambo yanaendelea, ukiondoka ugomvi wetu unaendelea.
Sasa Azam msiwe na kichwa kikubwa mkaanza tena mabala ya migogoro. Watu wengi wanakuja kwenu sasa hivi kwa sababu Azam ni timu ambayo haina migogoro, timu ambayo imetulia. Katoa mfano, mwanamke ukimpigia kofi anatakiwa tu atulie ndani. Yaani Azam hata kama migogoro ipo, iko ndani. Hiyo sifa muendelee kuwa nayo. Na Soro Idrisa Father, nafikiri message hiyo umeipata kwamba migogoro yenu imalizeni humo ndani, yasitoke nje, sio maana yake?
Ndio.
Kuna watu wanapenda hiyo tabia. We Mtibwa na nani?
Mtibwa, Stendi na Yanga.
Timu tatu.
Halo. Nimetoka kidogo.
Kwa nini Mtibwa?
Mtibwa mimi ni timu ya nyumbani, kwa hiyo siwezi nikanani.
Wewe Tuliani. Wewe unatoka Tuliani?
Kwetu ni Matombo.
Matombo. Matombo. Matombo kuna mshikaji mmoja, mshikaji wangu sana, ndugu yangu, mfanyakazi mwenzangu anaitwa Venus. Huyu jamaa anaitwa Venus akiisifia Matombo, utafikiri Matombo ni Uingereza. Yaani mkoa wa Morogoro wote. Yaani sehemu ni Matombo. Yule kazidi sana huyo Venus. Au ni kweli Matombo kama Ulaya?
Matombo pale ukifika Matombo kama kweli ni Uingereza.
Kuna kitu gani cha ajabu Matombo ambacho sehemu nyingine hamna? Matombo.
Yaani kule kuna vitu vya asili.
Sasa kwa nini sasa Matombo, kwa nini Matombo hakuna timu upende uende Tuliani? Matombo na Tuliani si mbali hiyo?
Sasa Matombo kule kwanza ni viwanja vichache. Alafu na kule yani watu ni milima. Watu wanafuata kulima kuliko nani? Kuliko
Kuna watu wa Matombo wote mna vigimbi kwa ajili ya kupanda ile milima.
Mimi mbona sina?
Una vigimbi kweli wewe? Si unaona mdudu, mnaona mdudu? Watu wa Matombo tu hapo. Huyo Venus ukimwona hatari. Yaani kavimbo utafikiri nini? Milima hiyo eh. Haya haya sasa na kwa nini unaipenda Yanga?
Yanga mimi yani tangu utotoni. Na kuwa yani nimeipenda Yanga.
Umerithishwa. Nani amekurithisha?
Hamna, sio baba, ni mama. Mama anashabikia Yanga, baba Simba, dada Simba, kuna wadogo wawili Simba, wawili Yanga tu, mimi na mama.
Siku Yanga akifungwa wewe na mama yako ndo Yanga, sawa eh? Siku Yanga akifungwa zile goli 5 kama unazikumbuka, mmefungwa na Simba. Ulikuwa nyumbani kwenye familia au ulikuwa ushatoka kwenye mihangaiko?
Kipindi hicho ilikuwa nimeshatoka tayari.
Lakini Yanga akifungwa na wewe uko nyumbani hali inakuwaje?
Ni kawaida tu, waliofungwa nakubali matokeo.
Lakini wewe mwenyewe una enjoy kwa Yanga, wewe unafurahia maisha yao kwa Yanga.
Mimi nafurahi sana.
Vipi sasa hivi kidogo kama vile kuna hali kidogo sio nzuri? Najua mtakaa sawa. Mimi mtu wa mpira, najua mtakaa sawa, najua.
Lakini vipi, kwa nini hali inatokea mara kwa mara?
Unajua ni Yanga kutegemea mtu mmoja. Kumtegemea Manji ingekuwepo sio Manji kila tangu mwanzo tumetegemea sisi uchumi kama kwetu Yanga, migogoro hii isingetokea.
We Simba, wewe unafurahia Yanga kuwa na hali ile?
Sijafurahia maana kama nikimdidimiza mwenzangu pale, yule mtani wangu.
Ndio. Maana Yanga ikifa, Simba ujue inakufa eh?
Mpira hautakuwepo. Ndio.
Je, wewe unafurahia hiyo hali uliokuwa nayo bwana?
Na sisi ujue tumeshakaa, inatakiwa hao washikaji tuwachangie. Hata sisi Simba tunachanga, ila Yanga nyenyuki. Hatuwezi kumwacha hivi hivi. Sikutani, lazima na sisi tuchange.
We mchango mfano ukikupitia unaweza ukachanga bei gani labda hivi?
Naweza ngachanga 10, 20, naweza ngachanga tu. Hata kama kinitembelea hata 50 nitawachangia.
Kwa nini hawa nchi moja timu tatu timu mbili? Na kwa nini hawa wote hawa? Lazima Simba, lazima Yanga. Yaani mi Mtibwa na Yanga. Mi Stendi na Simba. Mimi Mwadui na Simba. Yaani kwa nini Simba? Kwa nini Yanga? Wewe umegundua nini hapa?
Unajua Simba na Yanga ni timu kongwe ambazo zimeanzishwa miaka mingi iliyopita. Na vizazi hivi ambavyo sisi tulivyo, hata wazazi wetu walivikuta vile vilabu
Hata stendi haikuwepo.
Wewe njoo, njoo, njoo.
vipo. Kwa hiyo ni kama vile vitu ambavyo vya kulisishwa tu. Umeona?
Aya, subiri. Hawa kwa na umri wao, sikiliza balaa. Wewe una miaka mingapi? Angalia pale.
15.
15, si mtoto wa juzi huyo. Hawa nani sio wewe timu gani na timu gani?
Simba.
Labda mimi nasema labda niseme kitu kimoja. Labda wanapenda vitu vizuri.
We kwa nini Simba umerithi au?
Nimerisi.
Umeona?
Umerithi kwa nani?
Kwa baba.
Babako yeye Simba.
Eh.
Oh. Kwa hiyo wewe umeipenda Simba kwa ajili ya baba.
Eh.
Ukiambiwa wame maji maji unaweza?
Siwezi.
Mimi nikikupa shilingi 50,000 wa stendi unaweza?
Hamna.
Bora hela yangu nikae nayo, lakini wewe ubaki Simba.
Eh.
Umeona? Sio tu huyo, hadi baadhi ya viongozi kwenye vilabu hivi tofauti na Simba na Yanga. Labda niseme Simba na Yanga. Vilabu hivi vingine kwa mfano unakuta labda Stendi, labda unakuta Mtibwa. Humo humo kuna baadhi ya viongozi wanazishabikia zile timu.
Ndio. Sasa tunaenda wapi?
Hatuwezi kufika.
Na suluhisho?
Tuviboreshe vilabu hivi ambavyo vipo, ambavyo vinakuwa na vina upinzani na
Kwani huyu Azam hajaiona? Kuna timu bora Tanzania kama Azam? Tarehe 24 tayari.
lakini bado hajawa na
Bwawa la kuogelea wanalo.
wana kila kitu, wana kila kitu Azam.
Lakini bado haina sifa kama ya Simba na Yanga.
Huyu hajaiona. Maana umesema labda tuboreshe tena. Huyu hajaiona Azam. Au kwa sababu karithi.
Labda pengine hajaona vizuri.
Hapana.
Azam unaijua?
Anaijua labda kwa jina.
Ha?
Naijua.
Wewe njoo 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 njoo. Jacobo. Sisi tumekwama Tanzania, tumekwama Jacobo. Wewe Azam unaijua vizuri?
Naijua.
Ule mbasi wa Azam unaujua wewe? Ukijaga hapa Shinyanga ndio stand sasa na Azam, ule mbasi wao ukijaga hapa, wewe ukuvurugi akili.
Unanivuruga.
Sasa kwa nini usiwe Azam, timu ambayo kila kitu wanacho?
Labda umuulize kwa nini yeye kaipenda Simba.
Kwa nini umependa Kalisi? Kasema Kalisi kwa mzee. Yaani kwa nini umependa? Kasajibu, amejibu.
Pamoja na kulisi.
Pamoja na kulisi, sawa wewe umelisi Simba.
Kitu gani kimekuvutia wewe?
Haya. Unaona ulichorithishwa ni sawa. Una enjoy, yani una enjoy na Simba yako.
Hamna, na upendo wangu.
Una enjoy na upendo wako.
Mm.
Kwa unasikia raha tu wewe.
Eh.
Kosovo. Jamani, Jacob Masawe, captain mmoja hivi ambaye mimi sinajiita fundi wa mpira, sikai na mpira. Huyu ndio bingwa kutokana na mpira kama ukuta. Yaani ukija pia mpira umeondoka. Ki mpira umeondoka. Lakini sio kama mfano mpira akiwa nao hivi mji wa tatu kwamba yani kustarehe sio kwamba ni hawezi. Yaani mfateni watatu afu uone jambo atakalolifanya. Anachomoka na maisha yanaendelea. Leo kwako ndugu yangu nilikuja na punda hapa, nilipanda punda afu na waendesha na wapiga piga bakora wale punda.
Na sio wakitaka kukata kona huku kushoto wanatakiwa wapige huku.
Unapiga huku. Wanakata huku.
Wanakata huku. Lakini wale kuna story wamenisimulia, wameniambia wale punda Musoma wapo punda na ile mikokoteni yao. Upelekwaji wao kule eti wanaenda wanatoka na mguu punda hapa Shinyanga na ule mkokoteni mpaka Musoma, ni kweli?
Hilo sina uhakika.
Da, wameniambia bwana mama bwana. Nimeshangaa kweli Musoma mbali.
Sababu yule mnyama inawezekana, kwa sababu yule mnyama ni mvumilivu sana.
Wewe ushawahi kuendesha kama niendesha mimi leo? Ushawahi kuendesha?
Nishaendesha.
Ushaendesha?
Nishaendesha. Kwa sababu mimi hapa Shinyanga mama yangu mzazi mimi mzaliwa wa hapa. Mimi nimechanganyana.
Ah! Kwa hiyo wewe hapa nyumbani kweli, sio nyumbani ya kueti.
Hapa ni nyumbani kweli.
Wale unaoendesha wale?
Nishaendesha wale. Na mzigo nyuma tena nimekaa, yani mzigo huko, yani mzigo mimi ukiwa nyuma yangu mimi unione.
Na mzigo umepakia?
Sababu wale wanakuwepo mbele afu mimi nakuwa pale pale kuna mti fulani unaunganisha.
Ndio kuna mti ya.
Sasa mimi nipo kwenye ule mti pale. Afu huko nyuma kuna mzigo. Huko kuna mpunga umejaa nyuma.
Bwana Masawe, kumbe umelima wewe.
Nimelima.
Sio watu wanakuonaona tu kwamba Masawe Masawe basi, lakini yani umelima nini?
Sana.
Punda wale umeendesha.
Sana kabisa.
Ajira kwake na inamsaidia sana. Ila viongozi wa mpira wa Tanzania tupunguze kidogo kuwazingua zingua. Wenyewe wagawa wasemi. Mimi mtu wa mpira, najua kila kitu kinachoendelea. Kidogo tarehe 24 chelewesha basi iwe tarehe 29.
Sawa sawa.
Tarehe 100. Alafu kazi nafanya mimi. Yaani kazi naifanya mimi, alafu tarehe 100. Jamal Abbas Dodi midfield line hapa. Ndani ya niko na Masawe Shinyanga. Stendi na Simba, ili afungwe Simba kuna mafuta yanatakiwa yamwagwe kwenye goli la Simba unaloanzia. Umepewa wewe ndio ukamwaga yale maji pale ili afungwe Simba goli 5. Yatafika maji?
Yanafika bila tatizo.
Haya bwana. Nimekuelewa ndugu yangu. Bana mimi naitwa Jamal Abbas Dodi, midfield bamia, midfield laini. Ila leo niko na kiboko yangu, mzee wa kuto kukaa nao. Kama mimi nakuongopea, mfuatilie Masawe mechi zake zote. Umuone Masawe jinsi gani anavyokopoa hatari. Hata acheze na nani, Masawe ataonekana. Na mtu yote mwenye talent ndio yuko hivyo. Hata acheze na nani anaonekana. Soka Kijiweni hapa ndani ya Shinyanga. Endelea kulala.